Biashara na matumizi ya dawa za kulevya kunachangia sana kutokuwepo kwa hali ya amani na utulivu katika jamii. Kwa nyakati mbalimbali nimekuwa nikipokea malalamiko kutoka kwa wananchi wakielezea kuchoshwa kwao na changamoto zinazosababishwa na vijana wetu waliojiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya, hasa suala la kukosekana kwa amani na utulivu katika baadhi ya mitaa yetu. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, ni dhahiri kuwa madhara yanayosababishwa na biashara na matumizi ya dawa za kulevya yanasababisha majanga kwa wananchi wengi na kikwazo cha maendeleo na ustawi wa jamii yetu. Kwa msingi huu basi, katika maadhimisho kama haya na mikusanyiko mbalimbali, tuwe tunatafakari iwapo tumechukua hatua mwafaka za kukabiliana na janga hili katika nchi yetu ili kuwahami vijana wetu ambao ni tegemeo la taifa letu. Ni wazi kuwa katika tathmini yetu na hali tuliyonayo katika nchi yetu, tutabaini kuwa bado tuna kazi kubwa ya kufanya mbele yetu katika kuiokoa jamii yetu na balaa hili. Kwa mnasaba huo, siku ya leo ni ya maadhimisho, ni si sherehe. Hii ni siku ya kila mmoja wetu na sote kwa umoja wetu tutafakari na tubuni mbinu, mipango na mikakati iliyo imara inayofaa kutumika katika kupambana na janga hili. Hapana shaka vita hivi ni vikubwa na vinahitaji ushiriki wa kila mmoja wetu kwa nafasi yake ili tuweze kushinda. Katu serikali kupitia vyombo vya ulinzi na usalama na taasisi za sheria peke yao hatuwezi kufanikiwa bila ya mchango wa raia wema na wananchi wote kutuunga mkono katika mapambano haya. Tuanze katika ngazi ya familia kwa malezi ya pamoja na kuwafunza vijana wetu maadili mema. Tuwaelimishe athari zinazotokana na dawa za kulevya. Elimu itolewe katika maskuli na hasa tuwafundishe vijana wetu stadi za maisha ili waweze kujitambua na kujilinda. Vikundi vya sanaa na michezo vitumike katika kutoa elimu, na viongozi wa dini pamoja na viongozi wengine wa kijamii lazima tushirikiane nao katika kupambana na tatizo hili. Sote tutoe ushirikiano ili hatimaye tatizo la biashara na matumizi ya dawa za kulevya Zanzibar liwe historia kwa jamii yetu inayokuja. Kila mmoja wetu ajione kuwa ni mshiriki muhimu katika kuwaokoa vijana wetu wanaoathirika na janga hili. Taarifa zinaeleza kuwa kiasi cha watu 10,000 na hasa vijana hapa Zanzibar wanatumia dawa za kulevya. Kati ya watu hao 3,200 wanatumia dawa hizo kwa kujidunga sindano. Matumizi ya dawa za kulevya kwa kujidunga sindano zinaelezwa na wataalamu wa afya kuwa ni chanzo kikuu cha kuenea kwa kasi kwa maradhi ya ukimwi, virusi vya homa ya ini, maradhi ya moyo, figo na tatizo la ugonjwa wa akili. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, jitihada mbalimbali zimeendelea kuchukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kupambana na dawa za kulevya, zikiwemo kuwaelimisha wananchi athari za matumizi ya dawa za kulevya, kutunga sheria, kutoa huduma kwa waathirika wa dawa hizo kwa kushirikiana na taasisi za kiraia na taasisi za kimataifa, pamoja na kuanzisha taasisi ya kupambana na dawa za kulevya. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Tume ya Kuratibu na Kudhibiti Dawa za Kulevya ikishirikiana na taasisi za ndani na za kimataifa ipo katika hatua za mwisho za kukamilisha ujenzi wa kituo cha tiba na marekebisho ya tabia, yani Rehabilitation Center. Kituo hicho kilichopo Kidimni katika mkoa wa Kusini Unguja, ujenzi wake umefikia 60%. Lengo la serikali ni kukitumia kituo hicho kitakapomalizika kwa kutoa huduma za matibabu na marekebisho ya tabia kwa vijana walioathirika na matumizi ya dawa za kulevya. Hatua hiyo ya serikali inakwenda sambamba na uamuzi uliofanywa na baadhi ya wananchi walioamua kuanzisha vituo vya kuwahudumia na kuwatibu vijana walioathirika na dawa za kulevya, yani sober houses. Hivi sasa Zanzibar kuna vituo au nyumba 5 zinazotambuliwa na serikali kutoa huduma kwa vijana hawa, ambapo zaidi ya vijana 10,000 wanahudumiwa. Nimearifiwa kuwa karibu vijana 4,000 Waliopita vituo hivyo wamefanikiwa kuachana kabisa na matumizi ya dawa za kulevya. Nawapongeza na nawashukuru sana wamiliki wa vituo hivi kwa mchango wao huo muhimu. Nawahakikishia kuwa serikali itaendelea kushirikiana nao katika kuhakikisha vijana wetu wanaachana na janga hili. Aidha, nawapongeza vijana wote waliofuzu kuondokana na dawa za kulevya na wale ambao tayari wameanza kuchukua hatua. Kwa upande mwingine, serikali kupitia Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto inaendelea kutoa tiba mbadala ya dawa ya methadone katika hospitali ya wagonjwa wa akili Kidongo Chekundu. Hivi sasa karibu vijana 875 wamesajiliwa na kupatiwa huduma hizo. Ni jambo la kutia moyo kuona kuwa jitihada hizi za serikali zimeanza kutoa matunda tokea zilipoanzishwa, kwani vijana wapatao 11 wameweza kuachana kabisa na matumizi ya dawa za kulevya. Napenda niwasihi wengine wakajiunge na mpango huo na kuhakikisha wote wanazingatia miko na kujiepusha kurudia kwenye janga hilo. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kwa lengo la kukabiliana na biashara, uingizaji na usambazaji wa dawa za kulevya nchini, serikali itaendelea kutimiza wajibu wake katika mapambano haya bila kuchoka, ajizi wala muhali, kwa kumchukulia hatua mtu yoyote atakayekamatwa na kuthibitika kujihusisha na shughuli hizo. Lengo letu ni kudhibiti hali hii isiweze kuwa mbaya zaidi ya ilivyo hivi sasa na hatimaye tulikomeshe kabisa tatizo hili hapa nchini. Katika kufikia lengo hilo, tutaviimarisha vyombo vya dola vinavyoongoza mapambano dhidi ya uhalifu huo kwa kuvipatia vifaa vya kisasa vya uchunguzi na mafunzo ya kuwajengea uwezo wa kiutendaji, sambamba na kuimarisha ulinzi katika viwanja vya ndege, bandari rasmi na bandari bubu zinazotumiwa na wahalifu hao. Vile vile, serikali imeanza kuchukua hatua za kufanya mabadiliko katika muundo wa taasisi inayoshughulikia dawa za kulevya Zanzibar kwa lengo la kuimarisha utendaji wake. Taasisi hiyo tutaibadilisha kutoka tume na kuwa mamlaka ili kuipa uwezo zaidi wa kutekeleza majukumu yake. Kadhalika, tutaendelea kuijengea uwezo taasisi hiyo pamoja na jeshi la polisi ambalo ndilo linalokamata wafanyabiashara na watumiaji na kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Pamoja na hayo, tutaendelea kusimamia sheria katika mapambano haya na kuziongezea makali kila inapobidi, pamoja na kushirikiana na jumuiya za kimataifa katika kukabiliana na biashara na matumizi ya dawa za kulevya duniani. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kabla sijamalizia hotuba yangu, napenda niseme maneno machache kama ifuatavyo. Kwanza, nimesikiliza risala ya waliopata nafuu. Nimewasikia vizuri na nataka niwahakikishie kwamba yale yote walioyasema katika risala yao serikali itayafanyia kazi. Wamezungumza kuhusu malipo ya sober houses, kwamba kwa sasa serikali inatoa nusu tu ya malipo. Wanashauri kwamba serikali iweze kutoa malipo yote. Pili, wanazungumzia kukosa shughuli za kufanya baada ya matibabu, ambapo kunapelekea wengi wao kurudia katika utumiaji wa dawa za kulevya. Na tatu, wanazungumzia makazi salama baada ya kutoka kwenye sober houses. Hatimaye wanazungumzia vile vile juu ya elimu ya kinga katika ngazi mbalimbali. Nadhani maelezo mlioyasema ni mazuri sana, na mimi nataka nikuhakikishieni kwamba serikali itafanya kazi kwa karibu sana nanyi ili tuweze kuwaokoa wengine kutokana na janga hili. Kwa upande wa mamlaka tunayotaka kuianzisha, kama mlivyosikia hapa, ni kwamba vita hivi ni vita vya jamii yote kwa ujumla. Kama kuna mambo au madhila katika jamii yanayonikosesha usingizi, ni mambo haya mawili: madawa ya kulevya na udhalilishaji. Jamii yetu sasa hivi imekumbwa na majanga haya mawili Kila asubuhi unasikia katika vyombo vya habari matukio kuhusiana na mambo haya. Kwa kweli wakati umefika sote tuungane kupambana vilivyo na matatizo haya. Ndugu zangu, matatizo haya kama yalivyosemwa hapa yanahusisha mamlaka mbalimbali. Kwenye madawa ya kulevya ni kuanzia kule kwenye shehia, lakini vile vile vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa maana ya polisi kwa sasa. Vile vile swala zima la taasisi ya mkemia mkuu wa serikali, lakini mahakama zetu. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kuhakikisha kwamba tunapiga vita, sote tunapiga vita janga hili la madawa ya kulevya. Hali kadhalika kwa udhalilishaji. Leo tunaambiwa kwamba kuna sheria kabisa zilizopo za kuwanyima dhamana watuhumiwa wa mambo haya, lakini bado dhamana zinatoka. Leo tunaambiwa kabisa kwamba polisi kazi yao ni kuchunguza na kupeleka mahakamani, lakini bado kesi zinaishia polisi. Leo tuna matatizo kadha wa kadha yanayosababishwa na watu wanaohusika katika Wizara ya Afya, ikiwemo mkemia mkuu wa serikali, ikiwemo taasisi mbalimbali ambazo ziko chini ya Wizara ya Afya kwenye swala lile la udhalilishaji. Nataka nirudie kusema kama nilivyosema siku za nyuma, wakati sasa umefika, sote tubadilike, sote tuchukizwe na madhila haya katika jamii, sote tuonekane tunafanya kazi hiyo kwa ufanisi unaotakiwa, si kwa kufanya kazi kwa mazoea. Ndipo tutaweza kushinda katika vita hivi. Kwa hivyo nimeamua kwa makusudi kabisa, sababu ya kuondoa taasisi hii muundo au kuubadilisha muundo wa taasisi hii kutoka kwenye tume ya uratibu iwe mamlaka ya kudhibiti, tunataka tutengeneze kama kikosi maalum cha kupambana na madawa ya kulevya. Kikosi hicho kitakuwa na jukumu kama alivyosema mkurugenzi mtendaji pale, kwamba watakuwa na jukumu la kupeleleza wao wenyewe, kukamata wao wenyewe, kupeleka mahakamani wao wenyewe. Kwa hivyo ni chombo kitachokuwa ni cha kijeshi kabisa, na nataka niwaahidi kwamba kila itakapobidi na mtakapohitaji nitakuongezeni nguvu ili tupigane vita ya kikweli kweli. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, namalizia hotuba yangu kwa mara nyingine kwa kutoa shukrani kwa kunialika kushiriki maadhimisho ya siku ya kupiga vita matumizi na biashara haramu ya dawa za kulevya. Ni wajibu wetu kuungana na jitihada zinazochukuliwa na mataifa pamoja na serikali ili kupiga vita na kuondokana na athari na madhara yanayosababishwa na tatizo hili.